Ah, subiri kidogo mke wangu. Kwa hiyo mmekuja mchukua Sikujua kwa sababu mmeona anateseka kule, si ndio?
Ndio.
Aha. Sawa sawa mabinti zangu. Sasa kuna mzigo wake hapa ndani, ngoja niwape. Sawa? Mkifika mkampe. Umesikia mabinti zangu eh? Ah, nisubirini wanangu.
Haya, narudi kwenu. Hamna haya nyinyi. Mnataka mkamchukue Sikujua. Eti tukamchukue Sikujua. Mnataka mkamfundishe nini mwanangu? Waangalie sura zao zilivyowaparama, sura mbaya. Yaani mmetoka huko kuja hapa kwetu tunakuja mama kumuomba Sikujua tuje tukaishi naye. Na masi tumemshindwa.
Sasa
Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako vitajibiwa. Uvumilivu, kwa subira yako utafidiwa.
mbavu wakubwa nyinyi.
Ah, bora mume wangu. Waangalie sura zao.
Yaani mnatoka huko mnakuja eti mkakae na binti yangu mharibie ndoa yake, si ndio? Na ningewakamata nyinyi.
Sura zao mbaya. Yaani wale ungewapiga kabisa leo. Jamani,
Wameniuzi sana. Unajua pale niliwadanganya tu niingie ndani. Naona bahati yao.
hawana hata aibu. Okay. Na wewe naye umezidi mume wangu. Ah, unataka kukimbizana na watoto wadogo vile? Unaweza wewe?
Kidogo nianguke mke wangu.
Mimi singekudaka.
Hii masiara. Sio poa.
Sio poa kitu gani?
Wewe acha tu.
Aya, fungua. Fungua. Fungua.
Shoga yangu. Siku ile pasi nakumbuka ulikuja kuniuliza pale mmeo yupo wapi? Shoga yangu sipata shida kumtafuta mumeo. Hayupo kilabuni, hayupo kokote. Mumeo yupo kwa Leila. Nimeenda pale nimemkuta mumeo anatoka ndani na utaulo shoga yangu. Utamu utamu.
Unawasema una uhakika nayo au unaongea tu?
He? Sasa mtongeje kitu sio sahihi? Yaani nakwambia kitu ninachokwambia hapa yani kipo sahihi. Nimemwona kwa macho yangu mawili. Anatoka kwa Leila na kitaulo shoga yangu. Ehe.
Leila huyu unayemjua mimi shoga yangu mimi au mwingine?
Leila gani wewe? Leila gani? Leila huyu namjua wewe, unakuja kukushauri wewe utoke kwa mumeo uende kae kwa nani? Kwa Samira. Muongo mwenzio mnafiki. Anataka wewe utoke mwenzio aingie. Kaona unachelewa, kamchukua wewe mumewe, yupo naye kule wala kula raha. Shoga yangu usipate shida kumtafuta mumeo. Mumeo yupo kule.
Laila shoga yangu huyu unayemjua mie. Yaani wanakuja hapa, wananishauri, wananipa yani moyo. Wao leo wakunifanyia mimi hivi, hasa Laila akunifanyia mimi hivi wewe.
Shoga yangu, mashoga wengine sio mashoga. Wanafiki wenzio wanakuja wanajiongelesha vizuri. Wanafiki. Sio huyo Samira, sio huyo Leila, wote wanafiki. Sio mashoga wale.
Sasa huyu kwa mtihani. Laila huyu huyu shoga yangu. Sawa, mimi nashukuru.
Shoga yangu ndio hivyo. Huyu anataka nikwambie kitu. Usije ukanitaja shoga yangu. Ukinitaja shoga yangu narudia tena. Mimi sipo pamoja na wewe. Nakuruka tena sasa mimi sikujui na sijija kwako. Kwako mimi napajua. Ushakuwa unakuja kwako mimi sipajui kwako. Sasa wewe ukisema mimi sijui kaniambia karibu maneno haya, mimi nakuruka. Kwa sababu nikiwaambia tu wale mimi sijaonana naye sikujua na kwa sipajui, wataamini. Sasa wewe ndio utajua. Shoga yangu umbea ndio huo, kifua changu mimi kikae na neno. Nikikipata naleta. Kwa hiyo ndio umbea ndio huo kwa heri. Tutakimbiana.
Haya, nitalifanyia kazi.
Na haya.
Japo moyo unauma, ila jikaze mama, unatia huruma. Ukikaa umeshika tama, usiangalie nyuma, ya mbele ndo ya kutazama.
Koma, mimi sio Mmacha Pombe, mimi naitwa Mahawa.
Tunakuita hivyo kwa sababu mume analewa pombe sana. Hata hivyo sijajia hilo, nimekuja kuletea taarifa kwamba mume ameanguka
Ameanguka wapi?
kule karibu na njia kuelekea shuleni.
Aya, twende unipeleke.
Binadamu kaumbiwa shida inajulikana, tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limeteteleka figa, chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi
Jamani,
unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana. Kodi ya meza mkongoto, mwanaume hata huruma hana. Wanalewa nachekwa na watoto, mama cha pombe ndo unajulikana. Konda kikimbia na hesabu, dereva usishushe abiria. Dunia ina maajabu, ndo maana tukizaliwa tunalia. Moyo uvalishe hijabu, machungu kuyasitiria. Subira ina thawabu, hivyo usichoke kuvumilia. Uvumilivu ndo hazina yako, umeumbiwa. Uvumilivu, sala na maombi yako.
Oa vipi Misha?
Fresh kama wii.
Kama kia. Mbona kutoka siku ile mwanangu zizi, shida nini mpaka dakika hii yani?
Sasa kama hivyo eh?
Kama hivyo vipi?
Sio kawaida yani.
So mimi mwenyewe kuja kuelekeza. Wabucheka shakuelekeza michongo yako ujue, michongo ya kufanya michongo na mademu anamisha kuelekeza ujue.
Oa sikia, upoa mwanangu huyu msela, mwanangu huyu sela.
Mimi sielewi.
Aya, sikilizeni. Kwanza nani demu hapa yenyewe eh? Nani demu? Unachukulia baridi, nitakuchakaza oya.
Oa isiwe kesi, isiwe kesi wanangu, isiwe kesi.
Eh?
Oa sema nini Misha?
Unacheza.
Umezingua mwanangu, wenzio tumemisi kuchoma choma mavitu nini. Sasa hivi kichwa kiko moto afu umetukata upepo mwanangu, sio fresh kabisa mwanangu.
Babu cheka. Oya. Na ndama.
Oa.
Sikilizeni sasa. Ile issue ujue ipo wapi? Ipo mtaani. Kwa hiyo kama masaa matatu mawili hivi naingia hapo mtaani hapo afu ile nakukuteni hapa kijiweni.
Wasikiliza sasa cha ujue Misha. Ujue sometimes unafeli ujue, si unajua. Maana wewe mwenyewe kabisa ulitupangilia kwamba wewe mkishamaliza ile kazi ile kama mwisho ile unanonielewa tuzingatia hadi kama mwisho ndo kama vile umetupa bichi ndo nini sasa zingatia kweli basi tupate kuishi sisi wenyewe au vipi? Sio tunajua.
Oya, mnanipanikia au ni gaili?
Sio tunapaniki na kuchana kweli basi.
Au ni gaili?
Asigaili fanya kweli Misha, wewe mwenyewe unajua.
Fresh ba oya.
Oa cheza mle mle mwanangu, cheza mle mle, usicheleweshe.
Masaa matatu tu hapo narudi hapo.
Shoga yangu, nina ubuyu shoga yangu.
Nipe.
Una kifua?
Nacho cha mbele nacho nini?
Shoga yangu Leila sio shoga. Leila ni mbea mnafiki. Haja kuniambia wewe ukae kwako, utulie kwako wewe, kazi kuna njia vijumbani kwa watu. Wewe unaingiza kwako mabwana, madanga kila siku unaenda kudanga barabarani huko. Wewe.
Leila huyu namjua mimi au ni mwingine?
Na wewe nani shoga yangu? Huyo huyo unamjua wewe.
Yaani Leila ambaye nimemshiba mimi shoga yangu haswa haswa, siri zake siri zangu. Leo hiyo kunitangazia mimi mabaya kama hayo mtaani. Yaani mimi naingiza mabwana humu ndani. Mimi situlii nyumbani kwangu kiguna njia kutwa. Mimi Leila huyo huyo.
Ndio.
Basi imekuwa kazi.
Shoga yangu wewe, Leila sio shoga. Hivyo kwa mashoga watatu na kwa shoga mmoja kawa shoga, bora nini?
Bora hata mmoja mwenzangu.
Shoga yangu mimi ndo shoga yako. Leila sio shoga. Leila ni mnafiki shoga yangu. Asa wewe kaa mpe maneno yako Leila, ongea na Leila, mwenzio Leila kutoka pale anakusema vijumbani. Sio shoga Leila, shauri yako.
Yaani kumbe umzaniaye ndiye kumbe sie. Yaani Laila huyu ambaye ninamthamini mimi kama rafiki yangu. Leo hii ndio kunitangazia mimi mabaya huko mtaani kwamba mimi ni maraya, sijui naingiza wanaume ndani ndani, sijui nafanyeje. Laila huyu huyu.
Ah, shoga yangu, ngoja nikasuke kwa Leila mie.
Wewe tena. Yaani sasa hivi tumetoka kumzungumzia wewe Leila, afu muda huu unanyanyuka unaenda huko kwa Leila kwenda kusuka. Umetoka
Hata shoga yangu, mimi naenda kwa Leila kwani naenda kwa ugomvi? Au naenda kufanyeje? Naenda kumwangalia Leila, hapa anaponisuka ataongea maneno. Akiongea maneno mimi nimeyabeba. Nakuletea. Shoga yangu hutaki?
Nenda.
Halo. Mambo shoga yangu. Niambie. Nakuja leo shoga yangu. Si unajua hela ilikuwa ngumu tena shoga yangu. Yaani leo shoga yangu nimepata hela leo. Siamini macho yangu. Leo mzigo wenu lazima nilete. Ha, pambe, nakwambia yani hapo leo nikifika wa kwanza mimi leo kitabu changu. Hey. Hey. Ah, sitaki kuamini shoga yangu yani. Sitaki yani fanya kama unaona yani leo nikifika kitabu changu ndo cha kwanza leo. We, leo hadi kuoga nishaoga mapema, nishavaa. Nakwambia nishajiandaa na kila kitu. Yaani leo fanya kama unaona. Kitabu changu shoga yangu leo ndo cha kwanza, sio cha mwisho. We acha. Yaani nakwambia nikifika hapo leo watanikoma nakwambia. Basi poa shoga yangu, niko njiani. Haya. Yaani leo nikifika watajuta nakwambia. Haya. Jamani. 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 Mungu wangu. Jamani.
Shida inajulikana tena haramu, magumu yakitupiga siye kulalama, si watabasamu. Maisha yako ni miba yanachoma sana, na fahamu limetetereka, figa chungu kimeinama. Unahangaika na watoto masikini kama baba hawana. Maisha yako changamoto, beseni kichwani unapambana, kodi ya